Balozi wa kwanza wa Marekani nchini Sudani tokea kipite kipindi cha miaka 25 ya kutokuwa na uhusiano kati ya mataifa hayo mawili aliwasili nchini humo jana Jumatano, ikiwa ni ishara ya kuimarika kwa uhusiano kati ya mataifa hayo mawili baada ya Marekani kuiondoa Sudan kwenye orodha yake ya mataifa yanayofadhili ugaidi. Uhusiano kati ya Marekani na Sudani ulikuwa na wasiwasi wakati wa utawala wa miongo mitatu wa rais wa zamani wa Sudan Omar al-Bashir. Wakati Bashir akiwa madarakani, Marekani iliwekea vikwazo vizito Sudan. Mwanzilishi wa kundi la Al-Qaeda Osama bin Laden aliishi Sudan kati ya mwaka 1992 na mwaka 1996. Na hapo Marekani iliitaja Sudan kama serikali inayofadhili ugaidi mwaka 1993. John Godfrey, balozi mpya wa Marekani nchini Sudan, alisema katika ujumbe wake wa Twitter siku ya Jumatano kuwa nina furaha ya kuwasili Sudan. Amesema anatazamia kuimarisha uhusiano kati ya Marekani na Wasudani na kuunga mkono matarajio ya watu wa Sudani ya uhuru, amani, haki na mpito kuelekea demokrasia. Ubalozi wa Marekani ulisema katika taarifa yake kwamba Godfrey pia anatarajia kuendeleza vipaumbele vinavyohusiana na amani na usalama, maendeleo ya kiuchumi na usalama wa chakula. Kuwasili kwa Godfrey kulikuja huku Sudani ikijitahidi kushughulikia machafuko yaliyoenea na uchumi ambao umekuwa mgumu tangu mapinduzi ya kijeshi yaliyoongozwa na mkuu wa majeshi Abdel Fattah hapo mwaka jana. Uhusiano kati ya Washington na Khartoum ulianza kudorora chini ya serikali ya mpito iliyoondolewa sasa, wakiongozwa na waziri mkuu wa zamani Abdalla Hamdok. Hamdok aliingia madarakani baada ya Bashir kuondolewa Aprili 19, jambo ambalo lilifanyika baada ya maandamano makubwa ya kupinga utawala wake.